Serikali za wilaya Ilemela na Nyamagana mkoani Mwanza zimetoa muda wa siku 7 kuanzia Novemba 26 mwaka huu kwa wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu kama machinga kuondoa biashara zao kwenye maeneo yasiyoruhusiwa katikati ya jiji hilo. Wakizungumza na vyombo vya habari jijini Mwanza, wakuu wa wilaya hizo wamesema endapo wafanyabiashara hao watakaidi kuondoka katika muda uliopangwa wataondolewa kwa nguvu. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Reginald Ndesika.
Wakuu wa wilaya za Ilemela na Nyamagana jijini Mwanza wakiwa wamefuatana na kamati za ulinzi na usalama za wilaya hizo wamekutana na waandishi wa habari, lengo likiwa ni moja, kuwasilisha amri ya serikali.
Ninawaamuru na kuwataka wafanyabiashara wote wanaofanya biashara kwenye maeneo yasiyoruhusiwa na yasiyo rasmi, ikiwa ni pamoja na kuziba vichochoro, barabara, ikiwa ni pamoja na maeneo yanayotumika kutengeneza magari kwa maana ya gereji bubu, na watu wote waliotelekeza magari yao kando kando ya barabara na maeneo yote yasiyoruhusiwa kuyaondoa na kuondoka mara moja.
Kuondoka katika maeneo hayo na kuelekea kwenye maeneo yaliyotengwa ndani ya muda wa siku 7 kuanzia tarehe 26 mwezi wa 11 2016 hadi tarehe 2 mwezi wa 12 2016 kwa hiari yao wenyewe. Baada ya tarehe hiyo kupita, watu wote watakaokutwa wakifanya biashara au shughuli yoyote katika maeneo yasiyoruhusiwa wataondolewa kwa nguvu na kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
Kufuatia amri hiyo, TBC imepita katika mitaa mbalimbali ya jiji la Mwanza ambako machinga wamekuwa wakiendesha biashara zao na kuzungumza nao.
Sasa tunashindwa kuelewa, wanatuchanganya. Mbunge anaongea vingine, akija mkuu wa mkoa anaongea vingine, tunashindwa kuelewa.
Kama watakuwa wametutengea sehemu rasmi ambayo ya kwenda, tuko radhi si kwenda, lakini kama hawatatutengea sehemu rasmi ambayo ina mzunguko wa biashara kama humu, hatutaweza kwenda kwa sababu.
Sababu huwezi kutupeleka Kiloleli, Kiloleli hamna biashara ambayo tunaweza kufanya pale. Na sababu ambazo zilisababisha tutolewe Kiloleli sio mara ya kwanza, tuliwahi kupelekwa na tukapelekwa na tukarudi tena.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa shirikisho la umoja wa machinga nchini Shiuma, Ernest Masanja, amesema wamachinga wanaofanya biashara zao katika eneo la Makoroboi wapo kisheria na kwamba hawana mpango wa kuhama.
Lakini wao walinipa document kwa kusainiana na ofisi ya mkurugenzi. Kwa hiyo sitaweza kuambia mtu kwamba tunahama tunaenda wapi. Eneo kama Makoroboi, maeneo mengine ambayo yanafuatana aliyoruhusiwa, yeye tuendelee kukaa tu.
Amri hiyo inayowataka wafanye biashara wadogo kuhamia maeneo ya Nyegezi, Kiloleli na Buzuruga nje kidogo ya jiji la Mwanza imetolewa na wakuu wa wilaya za Nyamagana na Ilemela, ikiwa ni miezi mitatu tangu Rais Dr. John Pombe Magufuli aagize wafanyabiashara hao watengewe maeneo yaliyoko katikati ya jiji.
Mimi wamachinga hawa ndio walionichagua mimi. Hakuna kuondoka katikati ya mji. Nasema hakuna kuondoka. Ni lazima tujenge mazingira ya watu wote. Uwe tajiri, uwe nani, kila mmoja anataka afanye biashara katikati ya mji.
Mvutano kati ya machinga na jiji la Mwanza umekuwa ni kitendawili cha muda mrefu kilichokosa ufumbuzi. Kinachosubiriwa sasa ni kuona ikiwa mvutano huo utaendelea au la. Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.